Iliyo njema, iliyo safi, sio nataka wala mawaa mbele za Mungu Baba ni hii kwenda kuwatembelea yatima, wajane na kupa katika riziki zao. Na pia twende mbele za Mungu tukaombee watu wa Simba ambao wamekuja kutembelea, wameonyesha dini njema, maana neno la Mungu linasema hii ndio dini njema. Mungu akapate kuwafanikisha katika mipango yao yote, kila anachotaka kafanikiwe, na Mungu akawasaidia katika mechi yao ya kesho wakapate ushindi mkubwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme amani, nasema asante Bwana Yesu kwa sababu ni mwema, asante kwa sababu ni mweza wa vyote. Nalibariki jina lako takatifu na kulitukuza na kukupa sifa, heshima na utukufu, mfalme amani. Asante Bwana Yesu kwa kuwatumia watu wa Simba, sio mara moja bali ni mara nyingi. Umezidi kuwapa kibali, umezidi kuwapa nguvu ya kufika tena siku nyingine mahali hapa. Pia Bwana Yesu tunasema asante hata kwa ajili ya mechi ambayo imepita, mfalme amani, ulitupa ushindi. Bwana Yesu tunakuja mbele zako, tunaomba hata kwa ajili ya mechi ambayo inakuja, mfalme amani, ukaonekane, ukajizilishe, ukatusaidie Bwana Yesu ukapate kushinda. Pia Bwana Yesu wasaidie hata ambao wamenyoosha mikono yao kutoa hiki ambacho wamekileta mahali hapa. Bwana Yesu bariki kazi za mikono yao, bariki biashara zao, bariki watoto wao, bariki ndugu zao, bali Bwana Yesu kazidi kuwalinda katika kila hali, katika kila namna. Wape afya njema Bwana Yesu, wape maisha marefu. Pia Bwana Yesu ukawainue, maana neno lako linasema toeni mpate kipimo cha kujaa, kusukwasukwa, kushindiliwa hata kumwagika. Bwana Yesu angalia ambacho amekitoa mfalme amani, ukawazidishe Bwana Yesu, ukawazidishe kama ulivyomzidisha Isaka vipimo 100. Bwana Yesu nao ukawazidishe mfalme amani, ukawatetee katika kila hali, ukawatetee katika kila namna. Bali Bwana Yesu zidi kuwapa amani katika mioyo yao. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ukapate kuwashangaza katika maisha yao, wakapate kukuona we Mungu wa mbinguni, ukapate kuwashangaza katika kila eneo la maisha yao mpaka wakashangae ni nini ambacho kimetokea mfalme amani. Tunaomba haya yote katika jina la Yesu, maana kushukuru. Amen.
Nafanya hiki kumwomba Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho sisi tunaenda kukifanya. Na pale unapowakumbuka watu ambao wana uhitaji, Mungu anabariki pale. Na mara zote ninapofanya hiki Simba inashinda. Na hakuna siku hata tumedraw wala nini. Yaani Simba ilikuwa inashinda. Yaani huo ni ukweli. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza, mara ya pili ilikuwa mechi ya juzi. Ile mechi niliyochukua ilikuwa ni mechi ya ASEC, tulikuwa tunacheza taifa pia hivyo. Hii ya juzi pia nikafanya hivyo. Bahati nzuri ya juzi tuliweza kuwachukua wengi zaidi, na kwa kweli tunamshukuru Mungu na tumeweza kuvuka, tumeenda hatua makundi. Jambo hili kubwa limefanywa na grupu moja la Simba linaitwa Simba 4G Supporters. Kiongozi mkubwa wa grupu ni Madam CEO, naomba uje hapa. Huyu ndio kiongozi wetu kwenye grupu letu la Simba 4G Supporters. Haya yote yaliyofanyika ameorganize huyu, japo anaibiaibia, lakini nikamwambia okay, twende, kazi ni nzuri, tunaenda vizuri, tunafanya vizuri, na amefanya kazi kubwa sana mpaka sasa hivi tumeweza kufika kwenye kituo hiki. Kwa hiyo ni mwana Simba mwenzetu ambaye anafanya vitu vikubwa ndani ya Simba, anafanya jambo la kijamii, na mimi naunga mkono na mimi namsupport kila wakati. Na pia aliponipigia simu akaniambia ile michango yetu kwenye grupu tulikuwa tumefanya tumekamilisha, sasa tunafanya nini, tunaenda wapi? Kama mnakumbuka juzi niliwaahidi nikamwambia nitakuja kituoni kwenu. Sikuwa najua nitakujaje na wala sikupanga, na nilikuwa nafikiria namna gani nitaenda, lakini Mwenyezi Mungu kaleta njia. Alivyoniambia kwamba tunataka tuende kwenye kituo, afu tunataka tuende kituo ambapo kipo upande wa Gongo la Mboto, ndivyo alivyoniambia. Nikamwambia okay, hapo sasa umepatia. Kuna mahali tunaweza kwenda, kituo kipo sehemu fulani. Nikampigia diwani, nikamwambia nitumie namba. Diwani akachelewa chelewa kidogo, nikampigia katibu, katibu akanitumia namba. Kwa baada ya kunitumia namba nikawasiliana. Nafikiri kiongozi ndio wasiliana naye hapa hayupo, alisema atakuwepo nje. Kwa hiyo nikafanya mawasiliano, nikamkabidhi huyu, na leo tumeweza kufika hapa. Kwa hiyo nikupongeze dada, unafanya kazi kubwa kwenye Simba na wewe unajitoa. Hiki unachokifanya kitazaa matunda. Chochote unachokifanya kitazaa matunda na Simba itaenda kufanikiwa. Sina mengi zaidi. Kwanza kabla ya yote naomba niwaite watoto wetu wawili ambao wamemaliza darasa la 7 na wanataka kwenda pre-form 1.
Makofi kwa ajili ya
Nilipoongea na kiongozi wenu ambaye nilikuwa nimeongea naye akaniambia tuna watoto wawili wamemaliza darasa la 7 wanataka kwenda pre-form 1 lakini hatuna uwezo wa kuwapeleka pre-form 1. Akasema kwamba watoto hao wawili Kila mtoto kwa miezi mitatu ambayo imebaki, kila mtoto anagharimu shilingi 50,000. Maana watoto wawili ni shilingi 100,000. Kwa mimi kutambua umuhimu huo, pia nikawasiliana na madam, nikamwambia basi tufanye jambo kwanza kwa hao watoto ambao wanatakiwa waweze kwenda pre-form 1. Kwa hiyo tuna hela yao ya tuition ya kwenda pre-form 1, na tunaomba waweze kwenda pre-form 1. Waweze kwenda pre-form 1, na sisi tunaombea muende mkasome, na Mwenyezi Mungu atawabariki, na nyie baadaye mtakuwa wachezaji, mtakuwa viongozi, mtakuwa watu wakubwa sana kwenye mpira. Kwa hiyo madam, naomba uwakabidhi hicho kiasi cha 100,000. Okay, yeah. Kwa sababu ni kwa ajili yao wapokee, alafu tutampa matron. Okay, pokeeni. Wana Simba 4G njooni basi mpate na picha kabisa la watoto hapa wanapokea pesa hii hapa.
Alaikum. Kwanza napenda kuwapongeza memba wote ambao wa grupu la Simba 4G kwa kile ambacho wamejaliwa. Pasipo wao leo tusingekuwa hapa, kwa sababu wao ndo kila kitu ambao wameweza, kwamba kitendo cha kuwaambia wakaitika, wakatoa kile ambacho wamejaliwa. Leo tumeshiriki pamoja na watoto wetu wapendwa, kwa sababu hawa ni watoto wetu, hatuwezi kujua, huenda kuna mtoto wa ndugu yako yuko hapa utambui, lakini kwa hili ulilolifanya ni baraka kubwa sana kwenye jamii yetu, kwa timu yetu. Kikubwa zaidi tuzidi kushirikiana kwenye kila hatua. Rai yangu moja kuhusu uaminifu. Unapoleta taarifa ya kwamba ndani ya grupu kuna hiki tufanye, kunakuwa na changamoto nyingi tunapitia, mtu atakuita tapeli, mtu atakuita kila aina atakavyojisikia, yani changamoto watu tunakutana nazo hizo, lakini tunaomba hivi vitu tunavyovifanya basi vinafika kwa jamii. Mfano mzuri ndio huo hapo, vitu viko wazi, vinaonekana, kile mtu alichokitoa hajatapeliwa, ni kweli kimefika sehemu husika. Hiki ndio kitu ambacho muhimu, na tuzidi kupendana zaidi.
Simba. Jamani, mimi naitwa Isa, maarufu sana ISSA AZAM. Kwa watu wa mtandao mnanijua jua, lakini nimefurahi sana kufika hapa. Ni mmoja wa kijana wa maendeleo kama hivi, na kiukweli kabisa mtu ambaye anayetoa Mungu anamuona sana. Na mambo haya Simba nimeona ni mengi sana. Ukikaa na mtu mwenye roho nzuri, hata wewe unakuwa una roho nzuri. Kwa Simba amekuwa watu ambao kuwa na matukio mengi ya msaada, kujitoa huku, kujitoa huku. Kwa hiyo tuombe tu watani, sio mbaya kuiga. Na tumefika hapa kwa watoto wetu ambao sisi ni wazazi wao, na unaweza ukawa unasema haikuhusu, ila inakuhusu, kwa sababu baadaye hawa huwa ndio viongozi na ndio watu ambao baadaye naye watakusaidia. Kwa hiyo unaweza ukasema ufiki hapa kutoa msaada na usemi una kitu, lakini kaa ukijua jinsi unavyoomba kwa Mungu, basi na wewe inatakiwa utoe, kwa sababu Mungu achoki kuombwa, na wewe usichoke kutoa. Mungu anakupa kila siku na toa kila siku. Kuna watu wakitoa siku mbili tatu kwambia, ah bana mimi sitaki bana, kaombe wengine. Lakini kwa Mungu unakwenda unakula, zikiisha unaomba tena. Mungu hajawahi kuchoka kutoa kwa mtu. Kwa hiyo tuchukue hii kama sisi wana Simba, na kupitia mechi yetu ambayo huwa kidogo ina ukakasi, wenzetu wanaamini sana ushirikina. Sisi ni watu wa Mungu na tumemkabidhi Mungu mechi yetu, na tumefika hapa kuongea na watoto wetu na tuwaambie tu, moja ya watoto hapa ni Yanga na wengine ni Simba, lakini tunawaomba kwa upendo wetu huu tunakuja hapa, jamani, mtuonee huruma, mtuombee kesho. Lengo la mazumuni tushinde. Ila kupitia dua hili la watoto wetu, mwana Simba yote ambaye ni msaliti, basi Mungu atamuonyesha. Hakuna mechi inayouma kama mechi ya kufungwa na mtani.
Hakuna jambo lililowauma Yanga kama vile Mama Samia kutuposti. Yanga wameumia sana. Sasa ndugu zetu wameumia, sasa hii furaha yetu tusimwangushe Mama Samia jamani. Mama Samia amepost kwa furaha, ile furaha iendelee kwa sababu hata wiki bado. Kwa hiyo mama ametuamini, naomba player wote, wachezaji wote wa kulipwa na wa ndani hapo Tanzania wenzetu, msituangushe jamani. Hii picha ya mama ni kubwa sana. Haijawahi kutokea timu ya kawaida kupostiwa na president tena kwenye peji yake. Na mbaya zaidi ni picha ambayo amepiga na simu yake. Kapiga na simu yake ya mkononi. Akatype, amecrop, afu akapost. Rais ana vitu vingi sana vya kufanya. Kwa hiyo tuchukue fursa hii hapa kumwambia rais tunashukuru sana, Mungu akujalie sana, na rafiki zetu, ndugu zetu, mimi niwaahidi tutakuja sana hapa. Tutakuja sana hapa, na Simba hawana baya. Simba ni watu ambao matukio kama haya wanayapenda sana. Na sisi kwa sababu ni wa kimataifa, kila mechi ya kitaifa sisi tutakuja hapa. Tutakuja hapa. Nashukuru sana viongozi, nawashukuru viongozi wa tawi hili la watoto yatima, lakini nawashukuru viongozi ambao wa serikali wako hapa. Uzuri ni kwamba serikali ipo, lakini kidogo serikali ni upande wa pili kidogo na ukakasi, lakini kwa upendo wao na kuguswa wamefika hapa. Wengine wakisema oh bana haiwezekani bana. Dua, wamefika hapa na wenyewe wametuombea dua za ndani kabisa, nafsi zao zimefurahika kabisa. Na Mwenyezi Mungu maana anakuambia ukimwombea mwenzio heri basi anaanza na wewe. Kwa ndugu zetu bana, mtuombee heri. Next time Allah ataanza na nyie. Nashukuru sana jamani, nawapenda sana. Simba.
Mwaka 68 tumecheza na Simba hapa nani hapa Karume, tukamfunga Simba goli 5. Nasema samani kwa sababu huo ni uzamani. Na mimi nilikuwa mchezaji mmoja naitwa Mobile Tank, Tom Tom Mobile Tank. Nilikuwa nikienda na mpira huwezi kuninyang'anya. Nilikuwa nikicheza na wakina Hassan Gobozi, wakina yule Kitwana Manara. Kabla ya mtoto mdogo wake huyo Sande, nimemfundisha danadana mimi. Ukweli kabisa, mwiteni aje hapa nitamwambia mimi ndio nilikufundisha danadana. Kwa hiyo akawa anaitwa kompyuta. Kwa hiyo hii yote ni kuonyesha kwamba timu zinatoka mbali, lakini nasema hivi, sasa ni zamu ya Simba. Piga makofi. Hata rais akitawala, akistaafu, anakuja mwingine. Zamu ya Simba jamaa. Sidhani kama kuna upinzani zaidi ya Simba. Wakimfunga Simba wamebahatisha tu. Lakini sasa Simba anakuwa Simba mnyama wa kweli. Akikung'ata hakuonei huruma na kung'ata kweli kweli. Asanteni sana kwa kweli.